Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kuna mengi tutayasikia. Moja, tunahamasisha watu kushiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni zoezi la kikatiba, zoezi la kisheria, ni zoezi la kidemokrasia. Na kupitia uchaguzi ndipo tunatoa ridhaa kwa chama kilichoshinda kuweza kuunda serikali. Hatuna njia nyingine ya kuunda serikali isipokuwa uchaguzi. Lakini katika kipindi hiki cha kampeni, mimi nimekuwa nikijiuliza swali kwamba kipindi cha kampeni hivi sheria zinakwenda likizo? Kwa sababu tunataka kuaminishwa kwamba uvunjifu wa sheria utakaotokea kipindi cha kampeni sio uvunjifu wa sheria, kwa sababu tu unafanywa na wanasiasa kipindi cha kampeni. Kwa uelewa wangu mdogo wa sheria, tunasema kipindi cha kampeni sheria haziendi likizo. Sheria zipo zinafanya kazi, wanasheria wapo wanafanya kazi, mahakama zipo zinafanya kazi. Na nikimwangalia Sylvester pale DPP najua yupo na anafanya kazi, na atafanya kazi kweli kweli. Na Dr. Ponce amesema hapa na yeye analiweka jeshi lake vizuri ili zile rafsha rafsha kabla na baada ya uchaguzi aweze kukabiliana nazo. Kama wanasheria tuwaelimishe wanasiasa kwamba kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo. Kwa hiyo wewe mwanasiasa unapovaa viatu vya siasa usitegemee kwamba utavunja sheria alafu watu watakuacha kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Hapana. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu inaongelea usawa mbele ya sheria, kwamba yeyote atakayevunja sheria achukuliwe mhalifu kama wahalifu wengine.